Hali ya usafiri wa meli imerejea visiwani Zanzibar baada ya kusitishwa kwa muda kutokana na uwepo wa upepo mkali na mvua kubwa iliyonyesha na kusababisha bahari kuchafuka. Hapo jana majira ya saa 11 jioni, meli zilishindwa kufunga gati katika bandari ya Malindi na kuilazimu meli ya Kilimanjaro 5 kufunga gati katika eneo la Mtoni Marine. Mtumwa Saidi ametuandalia taarifa zaidi kutoka Zanzibar.
Kufuatia hali hiyo, meli tatu zimekata nanga na kugongana katika gati ya bandari ya Malindi. Miongoni mwa meli hizo ni meli ya Sealink, meli ya Royal na meli ya Seagull ambapo zimegongana wakati wa tukio hilo.
Hali ya hewa ilikuwa si nzuri hata kidogo, na baada ya kufanya operations pale bandarini tulikubaliana kwamba kutokana na hali ilivyo tusitishe usafiri wote kutoka bandari za Zanzibar mpaka hapo hali itakapotulia, hali itakapokuwa shwari.
Nao abiria wameshukuru serikali kurejesha huduma ya usafiri na kuwataka wananchi kufuatilia taarifa za mabadiliko ya hali ya hewa kupitia vyombo vya habari.
Jana kulikuwa na hali ya hewa mbaya ilitokea tulipokuwa tunakaribia bandarini kwa muda kama dakika 45 kuanzia saa 11 na nusu mpaka 12 na nusu.
Mimi nilikuwa ni mmoja wapo msafiri. Sema katika utaratibu uliokuwepo wa serikali wameona hali ya hewa ilivyochafuka, serikali wakafanya ustaarabu mmoja. Mimi mwenyewe pia mpendezewa nao kwa vyombo kuvizuia.
Baada ya hali ya hewa jana kubadilika na kulazimika mamlaka ya usafiri baharini kusitisha safari za baharini, hatimaye safari hizi zimeanza kurejea, ambapo nyuma yangu ni abiria kutoka Dar es Salaam wamewasili hapa Zanzibar kwa ajili ya kuendelea na harakati zao za kimaisha. Kutoka hapa bandarini Zanzibar, Mtumwa Saidi, Azam News.